Ndugu zangu katika imani, tunachokumbushana madhara ya kudhihirisha madhambi au maasi, kwa sababu watu wataamiliana na wewe kutokana na vile ambavyo unavyowaonesha. Na muelewe kwamba Uislamu ni hukumu. Kuna hukumu zitashuka kwako wewe, utaanza kulalama. Elewa kwamba Uislamu si Ukristo, na Uislamu si Uyahudi, na Uislamu si upagani. Uislamu ni dini, ndani yake kuna ahkamu. Ndio maana Umar radhiallahu anhu anaongea haya maneno, fahamuni jamani. Wakati wa zama za Mtume kulikuwa na wahi, Qur'ani inakuja kufichua watu. Hivi sasa haipo tena, tutakuwa tunaonana sisi kwa sisi matendo yetu. Kwa hiyo jitahidi Muislamu unapoishi popote, onesha kwamba wewe ni Muislamu, amiliana na yale matendo ya Uislamu nje yako na ndani yako, lakini nje onesha. Ndio maana ukisoma ile hadithi ya Umar, ya Ibn Umar, ameitaja Bukhari na Muslim, asema Mtume sallallahu alaihi wasallam, umirtu an uqatila an-nasa hatta yashhadu an la ilaha illa Allah, na katika riwaya nyingine hatta yaqulu la ilaha illa Allah. Angalia, mimi nimeamrishwa nipigane na watu, nipambane nao hadi waseme la ilaha illa Allah. Ndio maana kwenye Uislamu wewe ili ujulikane kuwa wewe ni Muislamu, lazima shahada yako ifahamikwe, isikikwe. Sio wewe unasilimu kimya kimya, unasema mimi nimemwamini Allah. Wewe Myahudi hautaki kutamka shahada, Waislamu wasikie. Wewe Mnaswara hautaki kutamka shahada, Waislamu wasikie. Unasilimu mwenyewe kimya kimya, watu wanazingatia wewe si Muislamu, na ukifa watawaita wale Manaswara au Mayahudi, chukueni mtu wenu mkamzike. Kwa sababu Uislamu kuna mambo ya kuamiliana huku nje, kwa kuna mambo yamewekwa. Wewe mwenzetu hatukujui wewe ni nani, lakini maal asaf, kwa masikitiko, anataka niite mimi mwema. Kwani wewe watuonesha nini? Wakasirika usiitwe muovu, uitwe mwema. Waonesha kitu gani? Waonesha wema au uovu? Kwa hiyo kinachokatazwa ni kuhukumu. Kuhukumu vipi? Ama kuhukumu kwamba huyu ni kadhaa, ndiyo ile tafsiri al-Imamu Nawawi, kujua kwamba huyu ni mwema tunaishi naye vipi, na huyu ni muovu tunaishi naye vipi. Kinachokatazwa ni hiki anachokitaja Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala. Al-Imamu Ahmad Allah mrehemu, kwenye Usulu Sunna anasema maneno yafuatayo: wala nashhadu ala ahadin min ahli al-qibla, sisi Waislamu, sisi ahli sunna wal jamaa, itikadi yetu atumshuhudilii, atumtolei ushuhuda, atushuhudilii kwa yeyote katika watu wa kibla, katika Waislamu. Atumshuhudilii kitu gani? Biamali yaamaluhu, kwa ile amali anayoifanya, bijannatin wala nari, atumshuhudilii kwamba yeye ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni kwa amali anayoifanya. Hili ndio jambo linalokataliwa. Kwa vile mtu anaishi hapa ulimwenguni, ameishi hapa teja, ameishi hapa mlevi, ameishi hapa yeye mwizi, ameishi vyovyote atakavyokuwa, mla riba. Sisi tunakatazwa kusema yule bwana amekufa anakwenda motoni kwa sababu ya ulevi wake, au yule anakwenda motoni kwa sababu ya kula kwake riba. Sio kusema yule mlevi ndio kinachokatazwa. Hukumu huyu ndio mlevi tayari, sasa unataka kumwita vipi sasa? Na yeye mlevi. Sasa kuna watu usihukumu, usihukumu huyu mlevi ni mwita vipi? Wanasema mwite mcha Mungu bwana. Sasa wale wana wapi mlevi akaitwa mcha Mungu? Kwa hiyo kinachokatazwa kumhukumia kusema yule bwana amekufa kilabuni moja kwa moja yule motoni. Wala nashhadu ala ahadin, atutoi ushuhuda kwa yeyote, min ahli alqibla, kwa watu wa qibla Waislamu, biamalin yaamaluhu, kwa amali yoyote anayoifanya hiyo ya madhambi, bijannati, kama amali ya kheri atumuhukumii kwamba atakwenda peponi. Kuna baadhi ya watu mtawasikia kwamba bwana fulani yule bwana yule peponi kabisa, yule moja, kwamba hakuna kitu hiko katika itikadi ya Ahli Sunnah wal Jamaa. Hata kama mtu atakufa msikitini, usiseme wewe Huyu anakwenda peponi. Jambo la pepo au moto ni siri. Kikwambia tupe dalili, tuoneshe sasa yuko peponi wapi. Hayo ni mambo ya ghaibu. Sasa jambo la kwamba mtu hapa amekufa anakwenda peponi au motoni, tunaamini katika hizi sehemu mbili mojawapo atakwenda, lakini hatujui wapi. Hata kama atakuwa mwema vipi, isipokuwa ije dalili kwenye Qur'ani au kwenye Sunna kwamba fulani ni mtu wa peponi, kama wale masahaba walivyobashiriwa pepo. Tunaamini kwamba wale wamekwenda peponi kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliyetamka, na yeye haongei kwa matamanio ya nafsi. Hii ni nafsu, dalili imekuja kumtaja Abu Bakar, Umar, Uthman, Ali na wengine, kuna 10 almubasharuna na wengine mmoja mmoja. Kadhalika katika watu wa madhambi, tabbat yada abi lahabin wa tabba, akina Firaun, kuna dalili zimekuja. Ama mtu mwingine tu hatusemi kwamba huyu kwa vile alikuwa mfanya madhambi sana, waovyo sana, basi huyu anakwenda motoni. Hili ndilo linalokataliwa. Kwa hiyo unaona kwamba Imamu Ahmadi anakataa kusema kwamba fulani ni mtu wa peponi au ni mtu wa motoni. Hii ndio maana ya kuwa usihukumu. Na Imamu Nawawi kula anasema watu watahukumiwa kwa yale wanayoyadhihirisha, babu ijrai ahkami nnasi ala dhahiri wa sarairihim ila Allah. Si tunachukua ule udhahiri kwa tutasema huyu ni muovu, huyu ni mwema. Na angalia hata maneno ya Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, anasema narju lisalihi, sisi tunatarajia kwa mtu mwema. Angalia ile jina alomuita asalihi, mtu mwema. Si tumwambie usihukumu, anayejua Allah. Lakini Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala anasema sisi hatumhukumu mtu kwenda peponi na huyu motoni, isipokuwa tunachokifanya narju lisalihi, kwa mtu mwema ambaye alikuwa anaishi kiibada, alikuwa anajichunga na madhambi, tunatarajia wanakhafu alaihi. Angalia, tunatarajia anaweza yeye kupata rahma zake Allah, na tunatarajia anaweza kupata pepo yake Allah, lakini hatukati shauri, tuna hofu juu yake, kwa sababu kufa kilikuwa ni siri baina yake na Mola wake. Hatumalizi maneno. Hiki ndicho anachokizungumza maulama. Kwa hiyo mtu hata kama atakuwa mwema vipi, usiseme yule anakwenda peponi. Unajua kwenye kufa kilitokea kitu gani baina yake yeye na Allah. Kwa hiyo hii ni siri, na ndio maana kule Imamu Nawawi akasema tunachukua ya dhahiri na siri tunamwachia Allah. Hayo ya huko mbele sasa wapi anakwenda, hayo ni Allah. Lakini wewe unakataa hapa duniani usiitwe muovu, kwani wewe waonesha wema? Si tunasema wewe ni muovu, unakwenda wapi? Anajua Allah. Shauri yako kama utaenda peponi au motoni, lakini wewe ni muovu. Na kama mwema tunasema fulani ni mwema, anakwenda wapi? Anajua Allah. Hatusemi kwamba fulani anakwenda mahala fulani. Katika mlango huu kuna watu wengi wamepetuka mipaka. Mtu anaweza akapelekwa motoni au mtu akapelekwa peponi kwa matakwa tu. Ah, bwana fulani yule, yule bwana yule kama ataenda peponi mimi nitaandamana. Mwingine anasema yule kama hajaenda peponi mimi nitaandamana. Wewe unafanya maandamano wapi? Wewe unajua duniani maneno ya ujinga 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 ujinga. Kwa hiyo hao maulamaa wakubwa hawakukata shauri kwamba fulani ni mtu wa peponi, na hii ndio itikadi sahihi, kwa sababu yanayotokea hapo tena ni siri. Sisi tunamwona mtu tu amekufa, twenda kumfukia, tunarudi. Kwa hiyo hatukati shauri kwamba yule kaenda wapi, lakini hapa ulimwenguni kama anavyozungumza Umar radhiallahu anhu, tutahukumiana kutokana na yale matendo yetu tunavyooneshana. Masala ya kwamba umekufa huko mbele unakwenda wapi ni siri yako wewe na Allah. Sasa mimi ninachokizungumza, kuna watu wanajaribu kutetea, usiseme bwana yeye ni muovu bwana. Tunasema kwamba huu ni unaswara, sio Uislamu, huu ni Ukristo. Yaani ukienda huko mitandaoni kumkuta shehe, mjue shehe huyu anazungumza kwa mlengo wa Ukristo, ajui kwenye Uislamu hakuna kitu kama hicho. Wanachokizungumza maulamaa kwamba usihukumu kule kusema kwamba huyu anakwenda mahala hapa, ama kuwa yeye ni mlevi anabaki kuwa ni mlevi, wala hatoitwa yeye taqiyu kwa sababu sharibul khamri. Sharibul khamri atabaki kwa yeye ni asi, jina libadiliki, atabaki kwa yeye ni fasiki, ni mtu muovu, wala hatoitwa taqiyu. Kwa Kuna wacha Mungu na kuna watu wema na kuna watu waovu, lakini hawa waovu wa Kiislamu hatuwahukumu kwamba ni watu wa motoni, lakini tunasema ni waovu. Imamu rahimahullahu ta'ala anasema wanakhafu ala almusii almudhnibi, na sisi tunahofia juu ya mtu ambaye mkosefu mwenye kufanya dhambi, tunahofia. Wanarju lahu rahmatallahi, pamoja na hofu yetu, lakini tunatarajia kwake rahma ya Allah. Ndio pale tuliposema kwamba hata mlevi hatusemi kwamba kwa vile amekufa mlevi, amekufa na pombe yake hivyo hivyo. Hatusemi kwamba yule bwana ni motoni, amekufa na kidhibiti. Wewe unaongea mambo ya kidunia, hujui mambo ya dini. Hata kama amekufa na pombe yake, sio amekufa na kidhibiti ubaoni. Kidhibiti ubaoni, wewe unazungumzia hapa mambo ya dini. Hata kama amekufa mlevi Muislamu, wewe uruhusiwi kusema yule anakwenda motoni, ila tutakuwa tuna hofu tu kwa hali aliyokufa nayo, Allah mwenyewe ndo anajua. Lakini pia Allah yeye Ghafuru Rahim. Lakini je, mtu huyu anaitwaje hapa ulimwenguni? Haitwi mwema huyu. Hili ndio jambo ambalo nataka kulitanabaisha. Kwa hiyo wale ambao hawapendi kuitwa wao watu waovu, waoneshe mazuri. Naona kabisa watu wanapambana kwelikweli, mi mwema, vipi mniite muovu? Kwani waonesha nini? Sisi hatukwambii wewe wa motoni, tunasema hiko unachokifanya ni uovu. Nafikiri hadi hapa itakuwa imefahamika hii. Sifikiri kama kutakuwa na mzozo tena, wewe uking'ang'ania na lako, lakini cha msingi tu badilika, ili uitwe mtu mwema, waoneshe watu wema. Na ndio hivyo hali iko hivi. Mwizi hata kama yeye hapendi, kwa kile kitendo cha kuiba tu ndo anaitwa mwizi. Ukisikia mwizi ni mtu mwenye kuiba, sawa sawa, awe apenda au apendi, ndio wasifu wake unakuja hivyo. Sasa wewe jamaa waiba, lakini wataka upewe jina lingine ambalo sio mwizi. Haiwezekani kuwa sio mwizi, wewe utabaki kuwa ndio hivyo. Kwa hiyo kila amali, kila kitendo utakuta pale wasfu unakuja na jina lako litasimama hapo. Tumuombe Allah subhanahu wa ta'ala atuonyeshe haki na kuifuata. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Innal hamdalillah